Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Malipo hewa kwa vitu ambavyo havipo kabisa kabisa. Na eneo la pili liligusa eneo la malipo ya vitu ambavyo vimeongezwa thamani. Nyumba ina vyumba vitatu, lakini katika uthamini inaonyesha kwamba nyumba hiyo ina vyumba 17. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika awamu ya kwanza ya uchunguzi ilihusu nyumba hewa, na hapa tuliokuja kuwabaini walikuwa ni watuhumiwa 60. Malipo halali waliostahili kulipwa kama fidia ilikuwa ni shilingi milioni 226.9. Malipo halali yalipaswa kuwa shilingi milioni 226.9. Malipo yaliyolipwa ni shilingi bilioni 3.5. Kutoka malipo halali ya shilingi milioni 226.9 zikalipwa shilingi bilioni 3.5, ina maana hasara au hela iliyolipwa kwa malipo hewa ni shilingi bilioni 3.3. Haya ni malipo hewa. Kwa nini nasema ni malipo hewa? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulitembelea eneo la tukio katika parcel zote 60 ambazo zinaonyesha katika fomu ya uthamini kwamba kuna nyumba, hapajawahi kuwa na nyumba, ni vichaka, ni misitu. Sasa katika mchangano huu shilingi bilioni 2.1 ililipwa kama fidia ya kubomoa nyumba ambayo haijawahi kuwepo, na shilingi bilioni 1.1 ililipwa kama fedha ya usumbufu wa kuhama kwenye nyumba ambayo haijawahi kuwepo.
Haijawahi kuwepo.
Jumla yote hii inakuja bilioni 3.2 sawa na asilimia 13.6 ya malipo yote yaliyolipwa. Kwa hiyo malipo yote mpaka Jumamosi ilikuwa ni shilingi bilioni 24, bilioni 3.3 sawa na asilimia 13.6. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni malipo hewa. Uchunguzi bado unaendelea katika eneo la pili ambao tunaendelea kuthamanisha na kufanya uchunguzi wa nyumba ambazo tumebaini kwamba zilipewa thamani ya juu kuliko uhalisia. Kwa mfano, kuna nyumba moja katika uthamini inaonyesha ina vyumba 17, lakini katika uhalisia ilikuwa na vyumba 12. Ukubwa wa chumba katika tathmini ni mita nyingi sana, lakini kiuhalisia kama chumba kimoja kina mita moja. Kama mita moja square, ukiweka friji hata mlango hauwezi kufunguka. Sasa tukawa tunajiuliza katika chumba kile ilikuwa ni kufuga njiwa, ni kufuga bata au kufuga nini? Lakini ukimuuliza mwenyewe anakuambia mtu alikuwa anaishi mita moja. Ningetamani kuja na hiyo picha tuweze kuiangalia namna gani mtu anaweza kaishi katika chumba cha mita moja ambacho kitanda hakikai. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uchunguzi wetu unaendelea. Kwa sababu za kiuchunguzi sitotaja watuhumiwa ni akina nani na wako wapi, lakini tunaendelea na uchunguzi wetu. Kwa hiyo mpaka sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi kufikia sasa fedha ambazo tumebaini ni ufisadi ni shilingi bilioni 3.3 bila wasiwasi wowote. Sehemu ya pili ya uchunguzi itaendelea na kadri tunavyozidi kwenda tutatoa taarifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kifupi hii ndio hali halisi. Lakini tuliyobaini vile vile, baadhi ya wananchi waliokataa kuungana na wanaofanya uthamini walithaminishwa nyumba katika kiwango cha chini sana. Kwa mfano, yuko mwananchi mmoja nyumba yake mpaka leo haijabomolewa. Nyumba yake imethaminishwa kwa shilingi milioni 62. Ipo inasimama. Pembeni mwake kuna parcel ambako ni nyumba hewa. Ni mtu pekee mwenye kipaji cha pekee anaweza kaona kwamba kuna nyumba, lakini nyumba ni kichaka. Ile nyumba hewa imethaminishwa kwa shilingi milioni 110. Sasa hiyo tatizo lipo. Wapo ambao walionewa kwa sababu walishindwa kuungana na watu waliofanya thamini, na wapo ambao walipata upendeleo kwa kuungana na wathamini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kifupi sana, hii ni taarifa yetu na hatua ya uchunguzi ambapo tumefikia. Asante sana.
Nakushukuru. Zoezi hili kwa niaba ya kamati ya usalama ya mkoa wa Mara akupeni taarifa ndogo sana ya nini kilichoendelea mpaka sasa.
Pesa iliyothibitika bila wasiwasi wowote kwamba ni hewa 3.3 billion. Katika uchunguzi tunavyoendelea, target ni 5.1 billion ambayo ina ukungu. Sasa nataka ni kuombeni na nyinyi mtusaidie kuwafikishia Watanzania tafsiri hii. Moja, kwanza kuna viongozi wenzetu wa kisiasa ambao wamepita kwa wananchi na wanawahimiza wakiwaambia kwamba zoezi hili linafanyika pasipo na ridhaa ya viongozi wetu wa juu. Lengo la taarifa hiyo ni kutafuta huruma, kutafuta sympathy. Nimepeleka salamu na nakwenda Nyamongo kufanya mkutano na Watanzania wako pale. Mtanzania ambaye anajua kwamba hati zake na maombi yake hayana wasiwasi, aende akachukue cheki yake, aende akachukue malipo yake na atumie hela yake buheri wa afya. Hata kumsomesha mtoto wake, akitaka kumnunulia mke wake zawadi, akitaka kutoa nani nyumba ndogo, shauri yake mwenyewe na Mungu wake. Hela yake ni hela yake ya halali. Lakini kama kuna mtu ambaye anaamini, anajijua kwamba alitengeneza maombi ya malipo ya uongo kabisa, kila mtu ana haki ya kutafakari na kutumia busara yake mwenyewe. Ndiyo sheria ya binadamu. Kama yeye alifanya application ya uongo, sasa tumefika mwisho hapa tulipofikia. Ana mambo mawili. Akitaka kuendelea hali ya kwamba anajua kabisa kwamba anaiba na sisi tupo. Akitaka kuona hii so ngoma ishabadilika, pia tupo. Kwa nini nasema hivi? Ndugu zangu, kuna wananyamongo wa Tanzania wengi ambao haki wameshaiona, wanataka kurejea nyuma. Kuna wengine ambao wana cheki zao mpaka leo hajaenda kuzichukua, wanajua kabisa walichokifanya. Lakini kuna wengine ambao maskini wa Mungu, kama alivyosema Afande Kuhanda, hawana makosa yoyote, ni Watanzania wa wanyonge, wadogo wadogo, maskini. Wao wanawatumikia hayo mapapa. Hayo mapapa ni yapi? Kuna mwingine amelipwa milioni 40. Alipolipwa milioni 40 akatoa pale pale milioni 5, yani akatoa milioni 35 akampelekea papa, yeye akabaki na 5 zake. Maana yake nini? Kuna miongoni mwetu ambao wamegawa kiwanja hiki, kiwanja hiki, kiwanja hiki, alafu anaandikisha majina: Carolina, Alexi, Albert, John, sijui nani, kila mtu kapewa kipande chake pale. Lakini anapokukatia kile kipande chako, wewe ukilipwa unakusanya hela yako afu unampelekea yeye. Kwa hiyo katika hali hiyo kuna watu ambao tumewabaini ambao yeye mwenyewe ukiangalia malipo yake kama Adam Kigoma Malima kalipwa milioni 50. Lakini mapato yake kutokana na hili zoezi linafika karibu milioni 600. Kwa sababu kachukua vipande, anachukua kwa watu wengine na wengine na wengine na wengine na wengine. Ni dhuluma kubwa. Watu wanaishi kwa vitisho, watu wanaishi kwa kuambizana mambo ya hatari. Sasa mimi nataka kusema tu, Kuna kiongozi mmoja wa kisiasa huko huko chini kasema, aliuliza, alisema huyu Rais Magufuli sijui huyu Malima alimuokota wapi? Hatujui sisi watu wa Nyamongo. Basi sawa. Wa kuamini kwamba zile tabia za ajabu ajabu za miaka yote zinaendelea. Juzi kasimama kiongozi mkubwa wa kisiasa anauliza, nimesikia TAKUKURU wako hapa Nyamongo wanafunga funga akaunti, wamepewa mamlaka hayo na nani? Subhanallah wa bihamdi. Lo, we kiongozi unauliza TAKUKURU amepewa mamlaka na nani ya kufuatilia rushwa na ubadhirifu? Tunaishi kwa kuongopeana, Mara ile, Nyamongo ile, Tarime ile, Serengeti ile imepitwa na wakati. Tuko kwenye Mara ya awamu ya 5 ya serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wale wa Tanzania, wale wana Mara ambao akiamka asubuhi anajiona yeye ni mnyonge, ana haki yake anatakiwa kuipata, lakini hawezi kuipata kwa sababu fulani kaikalia, yeye aje kwa Adam Malima. Alafu yule mheshimiwa aliyeuliza huyu kaokotwa wapi, sasa ndio atajua Magufuli alimuokota wapi Adam Malima. Lakini nataka nimhakikishie kwamba malipo yale ni ya wazi na serikali ya Jamhuri ya Muungano inayasimamia, serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na malipo yale ni ya wazi na ya haki kwa Mtanzania kadri anavyostahili. Unastahili milioni 200, ulipo milioni 200. Unastahili milioni 5, utalipwa milioni 5. Ndio tunachofanya, ndio kazi tunayofanya. Lakini huna kiwanja, huna nyumba, huna nyumba wala huna kiwanja kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu wala kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu. Huna nyumba lakini unalipwa milioni 70, milioni 100 na unakusanya na watu wako. Sasa nataka nikwambieni, nahitimisha mawili. Moja, kwamba kuna watu ambao wamechukua hela wamejaza kwenye maakaunti pesa ya wizi katika hizi bilioni 3. Nimemwagiza kamanda wa TAKUKURU kwa kushirikiana na RPC wa kanda maalum na RPC wa mkoa wa Mara. Tunafanya kazi pamoja. Mikoa miwili ya kipolisi inafanya kazi moja na kamanda wa usalama wa taifa, kwamba watu hawa wote waliohusika na jambo hili wakamatwe na wajisalimishe wenyewe, wanajijua. Majina yao yapo, anwani zao zipo na contact zao zipo. Nimemwagiza kamanda wa TAKUKURU asimamie kwa kushirikiana na makamanda wenzake hawa watu wote wakamatwe, wote. Tuna watendaji wa serikali kuanzia idara ya uthamini, wapimaji na idara zote zilizohusika. Orodha ipo, anayo kamanda Kuhanda hapa TAKUKURU. Wote wakamatwe, wote wafunguliwe mashtaka kwa kujaribu kuiibia serikali. Tuna viongozi wa vijiji ambavyo ndio walikuwa wanakwenda wanaelekeza, huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio, na wao ndio walikuwa wanahusika. Maana sasa tunajiuliza, nyumba ambayo haipo kabisa ardhini wala mbinguni imelipwa vipi? Lakini maana kwenye karatasi hiyo, kwenye jitihada hiyo kulikuwa na nani, mthamini, kulikuwa na kiongozi wa kijiji, watu wote tulikuwepo. Wale viongozi wa vijiji na vitongoji wote waliohusika na jambo hilo, nimeagiza wakamatwe wote wote. Kuna watu ambao tulipotoa maelekezo, kwanza samahani, wale wa mwisho hapo katikati, kuna watu ndani ya kampuni ya Barrick Tanzania Limited na nini ambao nao wanashukiwa kwamba walihusika Katika kuidhinisha au kusanction, kutoa ridhaa yao kwamba huyu bwana alipo, huyu alipo. Nao uchunguzi unaendelea, kwa tukiwabaini tunachukua, tunaweka ndani wote. Mwisho tulitoa agizo miongoni mwetu ndani kwamba huyu na huyu na huyu tuna mashaka nao, akaunti zao zizuiwe wakati uchunguzi unaendelea. Kuna watu wakaendelea kulipwa. Ina maana ndani ya ule mtandao wa mabenki kulikuwa na watu ambao inawezekana walikwenda sambamba na hawa jamaa. Tunabeba nao, tunachukua. Mwisho narejea kusema hili jambo tunalolifanyia maamuzi leo ni la kihistoria. Malipo ya fidia yanaendelea mkoa wa Mara, yako North Mara, yako Buhemba, yako Ikungu, maeneo mengi kwa shughuli nyingi za serikali, za barabara, za madini, za shughuli zingine, za kupitisha nyaya za umeme. Tunasema ikiwa kuna watu bado wako kwenye njozi ya kwamba wanaweza kwenda kuwachukua wenzao 10 wakatishia uhai, wakachukua na maeneo yao, wakatumia kuyathamini, alafu wakatie vipande kidogo, alafu wao wachukue mabilioni waondoke, mara ile imepitwa na wakati. Na waomba wananchi wote wenye mali yao wajue kwamba waende benki, wachukue cheki zao, waende benki, wachukue hela yao, waishi kwa raha. Na waomba wale wote wanaojua kwamba wamefanya kanjanja na mambo ya hatari waje wajisalimishe mwenyewe. Katika utaratibu wa kujisalimisha mwenyewe tayari kuna watu tayari wawili watatu, kuhanda jana tulikuwa tunazungumza, kuna watu wamekuja wamesema, bwana mimi bwana mimi sijui nifanyeje, lakini na mimi nimo, sijui nitokaje. Kuna mwingine anasema bwana mimi kweli hiki kiwanja nilishirikiana na fulani, mimi nikachukua milioni 10, 50 akachukua Sadiki Unga. Kila mtu atakuja atasema kwake, hakuna atakayeonewa. Mungu atuepushe mbali, Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Hakuna atakayeonewa, lakini hakuna atakayeachwa. Tuna mwisho, namshukuru sana sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa imani yake kubwa aliyoweka kwangu mimi na kwa wenzangu kwenye kamati ya usalama na wadau wenzangu kwenye jambo hili. Ametupa muda, ametuamini na uchunguzi huu, na sisi tunaamini kwamba pamoja na kwamba uchunguzi unaendelea, lakini tumeutendea haki. Tutaendelea mpaka tukifika sehemu ya kujiridhisha kwamba tumefanya kazi yetu kadri tulivyotarajiwa kwa niaba ya Watanzania wenzetu.
Kwa niaba ya mkuu wa mgodi wa Barrick North Mara, ninachukua fursa hii kuishukuru serikali ya mkoa, serikali ya wilaya kwa namna ambavyo wameshiriki katika kutusimamia na kuhakikisha kwamba zoezi hili la kulipa fidia linakuwa ni la wazi na lenye kufuata taratibu sahihi ambazo mwishoni hakuna atakayelalamika kwamba hakutendewa haki. Kwa namna hiyo, ninatoa tena shukurani zangu nyingine kwa niaba ya mkuu wa mgodi wa Barrick. Lakini pia ningependa kutoa takwimu chache mpaka sasa kwamba tuko wapi. Kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema, waliotarajiwa kulipwa ni 1639. Hadi jana tulikuwa tumelipa watu 1498 kwa thamani takriban hiyo aliyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa bilioni 29 plus, ambayo ni kama bilioni 30. Wamebaki watu 141 ambao wanatakiwa kuja kuchukua malipo yao. Katika vitongoji tulivyolipa ni vitongoji vinne vilikuwa vinahusika, vinatoka vijiji viwili. Kijiji kimoja ni Nyabichune, kilikuwa na kitongoji cha Kuimange ambacho kilikuwa na watu 170. Wamechukua 164, wamebaki watu 6. Kijiji cha Matongo Kilikuwa na vitongoji vitatu. Kigonga A walikuwa 469, wamechukua 441 kama asilimia 94 hivi, wamebaki 28. Kigonga B walikuwa ni 313, wamechukua 298, wamebaki 15. Hawa ni kama asilimia 95 wamechukua. Kwinyunyi ambao ni kitongoji kilikuwa na hawa wengi 687, wamechukua 595, wamebaki 92. Hii ni kama asilimia 87 hivi. Kwa hiyo ambao bado hawajachukua ni 141. Zoezi hili mkuu wa mkoa aliunda kamati ya usimamizi ili kulifanya kuwa la wazi. Kwa hiyo kamati hiyo imeendelea kusimamia zoezi la ulipaji na kamati hiyo imewakilisha kutoka ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya hadi ngazi ya vijiji. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuunda kamati hiyo ambayo imesaidia kulifanya hili zoezi liwe wazi zaidi. Tunaendelea na malipo na kesho tulitaraji leo na kesho hawa watu 141 wanaweza kujitokeza ili kwa kipindi hiki tuweze kuona kwamba sasa zoezi linaenda wapi. Tunakumbuka tuna watu ambao walitakiwa kuchukua cheki zao toka mwaka 2012 mpaka leo hawajachukua na wamepewa amri ya kuzichukua, wamebaki sasa 59. Huenda watakaobaki katika hili zoezi nao wakaingia katika huo mkumbo wa kwamba watachukua kwa muda ambao watakuwa wanajitokeza. Kwa mara nyingine ninashukuru serikali ya mkoa, ninashukuru serikali ya wilaya.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.